Home is the best. Wewe hiyo ni ya nyumbani tunaongea baadaye. Nikiingia kwa governor ya Nairobi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kumwambia watu wetu. Kwanza watu wa hii bunge wanasema intellectual, daktari, lawyer, Aboyanza Mumo Ndawei, ule mtu amesoma anafaa kulinda Nairobi. The only brown man in Luo and Western region of Kenya, Babu Owino. Wanasema aje hati huyo mtu apei watu kazi. Wacha leo nataka kulinda watu. Mr. Speaker, qualification ya kwanza kupewa kazi ni what? ID. ID. Wacha papers ni ID. Na hiyo ID ndiye waana. For example, nyamaza, Mr. Speaker, Babu Owino alisema tuende parliament.
Ni ukweli.
Mr. Speaker, tu kuenda sababu gani? Jibu, hawana ID. Unasikia hapo?
Beno kamapo simu kagi ID kata nataka kazi.
Wacha tu nyamaza tu. Ni hivyo.
Gage.
Mr. Speaker, nyamaza, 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 wewe nyamaza.
Lebo jakwato lebo kamapo simu.
Mr. Speaker, nyamaza ni proceed.
ID nataka kazi.
Mr. Speaker, sasa nasema hivi.
Mimi niko nayo.
Ngoja ugeongea ID.
Babu Owino kwa hii bunge, hata wale watu wanasema sijakataa. We nyamaza baba.
Spika, achana na huyo anakuanga hekla.
Order, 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 order.
Sijakataa.
Acha malize hiyo utaongea swali.
Sawa. Sijakataa vile hao watu wanasema na wanaongea, lakini unapata mheshimiwa akikuja hapa mahali nimesimama hapa hapa hapa, ameshakuja karibu mara nne.
Unataka tu kusumbua sana.
Akikuja hapa hao watu wako tu wajawahi kosa, wako wageni wale wako hapa, hao watu wanakwanga hapa hapa na wanapewa chance ya kuongea. Kila mtu anaombanga kitu wanataka. Wachache sijawahi sikia mtu akiomba anataka kazi apewe. Unasikia? Biblia imeandikwa tu vizuri, omba na utapewa, knock na utafunguliwa, na wajawahi knock. Second to that, unaona hii kiti inaendelea hapa. Babu Owino ameshasimama na sisi hapa. Mtu akiwekwa ndani ongele, mtu akifika wadi ongele. Wanasema aje? Nyamaza. Wanasema ati kushikwa kutolewa ndani ni development. Masaa umeshikwa ametoa 100,100. Masaa umeshikwa ametoa 200,000. Ile 200,000 angetuletea hapa. Ile pesa babu ameshatoa hapa, watu wakishikwa hata inaweza fika hata 1 million. 1 million tungekuwa na Probox hapa. Kweli basi kweli. Tungekuwa na Probox hapa. Unaona? Sasa wewe ndio ulize wale watu wanaendanga ndani because wewe ni mgeni. Hizo bunge zingine unaenda ukisema nyamaza.
Wewe huna hata ID. Sasa unaongea nini? Kuja hapa.
Order, order.
Yeye hata hana ID.
Order.
Si aleta ID hapa.
Wewe nini bwana? Wewe Oria tulia hapa.
Ako na nini?
Nikimalizia Mr. Speaker,
Tulia.
Ako na nini?
nyamaza. Nikimalizia Mr. Speaker, sawa. Nikimalizia wewe Mr.
Order wewe.
Speaker,
Bwana tulia wewe.
Tulia.
Unajua hata akishikwa na wachiliwa, juu hana ID ni mtoto.
nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi, Oria, Oria tulia.
What? Huwezi linganisha mimi na yeye bana. Hauwezi.
Oria wewe Oria. Unajua order, order.
Nikimalizia Mr. Speaker,
Oria, it's either uamue unataka kuwa heckler ama unataka kutrend hapa na hii nini yako.
Sasa spika.
sawa. Nikimalizia Mr.
Lakini hawezi kubishana mimi.
Speaker, nasema hivi, election inakuja 2027.
Bwana time mimi ndio naweka time.
Wa vijana chukueni kura,
Order, order, order. Order, order. Bro. It's either uinue mkono ama uulize swali.
Anakuanga hekla sana spika.
Mimi ndio nampea time yenye naongea.
sawa. Nasema hivi, sawa.
Nikitaka anaweza ongea na nifunge bunge.
Nataka wacha tu,
Kuna tulia tulia, kulikuwa na swali pale hata nimekumbuka.
wacha tu niguse Gakuye bwana.
Oh, tulia tulia.
Spika, huyu jamaa anakuanga hekla sana.
Sawa, Mr. Speaker, hakuna huyo ni coach yangu, I must respect you. Masaa ya ball tutadiscuss, lakini politics ndugu yangu lazima unifuate. Nataka kumwambia hivi, Mr. Speaker, saa hii nasikia wengine wanagurumisha hapa hapa nyuma. Kuna wengine wanasemanga ati Kagure, ati yani James Gakuya. Ndugu yangu, hata kwa darasa huwezi kosa danda. Huwezi kosa danda. Sasa huyu James Gakuya hapa, huyu James Gakuya hata uchukue Babu Owino uweke ndani, umwambie Babu Owino kaka miti, kaa tu kabisa ndani hapo, na uweke huyu James Gakuya apige kampeni usiku na mchana, usiku na mchana, alafu toe babu na one day na watu wanapiga kura na upate ongili intellectual hapo kwa ballot na James Gakuya, ndugu yangu, Bado utaacha babu daktari, mtu anajua watoto wanasoma aje, alafu unaenda kummea huu mtu hajawahi ongea hata kwa parliament. Mtu wa ukabila huyu land grabber huyu. Eh? Mtu hajawahi sasa uko na miaka ngapi? Mimi KENNY SONGA Songa niko na 29 naelekea 30 saa hii. Na kutoka 2012 2013 Gakuya hajawahi ongea kwa parliament hadi leo, kale alilaniwa. Eh? Anafanyanga nini? Nataka kumwambia Kim huyu ndugu yako arudi asimame huko.
Anatuma text.
Kama ako ngumu aende Madhira, kama hataki Madhira akanyange Sudan ama aende, because hatutaki watu kama hapa Kenya. Asanteni.